Ya nchi.
Ndiyo baba.
Ulishakuwa na mahusiano nje ya nchi na umezaa naye na Kikongo.
Ndio papa. Ndio.
You ulikuwa na mwanamke mwalimu. You Ah?
Ni kweli. Ni kweli.
Uko saluni.
Ndiyo baba.
Huyu mtu kama yuko Mombasa saluni.
Yes, daddy.
Ah? Uko sawa? Luka ile sura ya kwanza mstari wa 27. Alafu Efeso sura ya 3 mstari wa 2. Ukitangulia na hapo juu Ayubu sura ya 42 mstari wa 2. Tayari? Nimekuacha? Hapo juu kabisa unatakiwa uandike Ayubu sura ya 42 mstari wa 2. Lakini kinachofuata hapa ni Mathayo sura ya 3 mstari wa 9. Alafu Marko 14:36. Alafu Luka sura ya kwanza mstari wa 37. Alafu Efeso 3:20. Tayari? Somo langu la leo linasema makusudi ya Bwana hayatazuiliwa juu ya maisha yangu.
Yangu.
Sema makusudi ya Bwana hakuna aweza kuyazuia.
Makusudi ya Bwana.
Makusudi ya Bwana juu ya maisha yangu.
Makusudi ya Bwana juu ya maisha yangu.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini nimesema hakuna wa kuyazuia?
Tisa.
Ayubu alisema hivi. Ukisoma hapo juu kuna vitu ambavyo Mungu alimwambia Ayubu mpaka Ayubu akasema, ninajua ya kuwa waweza mambo yote na makusudi yako hayatazuilika.
Oh yes.
Maanake nini? Maanake Ayubu aligundua huyu Mungu aliye naye ni Mungu asiyokuwa na mipaka, na ni Mungu asiyeweza kuzuiliwa, na ni Mungu asiyeweza kushindwa na jambo la aina yoyote.
Yote. Preach on that.
Nachotaka siku ya leo mahali hapa, Mungu akujalie neema ya kutokuzuiliwa jambo lako lolote, aidha ulimwengu wa rohoni au ulimwengu wa damu na nyama. Yoyote yule asizuie miracle iliyokusudia Bwana kwenye maisha yako, asizuie ndoa yako, asizuie watoto wako, asizuie biashara yako, asizuie afya yako, asizuie mume wako, chochote cha kwako kisizuiliwe.
Oh yes. Receive.
Hautanielewa kwa haraka. Maandiko yanasema Ayubu akamwambia Bwana, ninajua waweza mambo yote na makusudio yako au makusudi yako hayazuiliki. Kwa nini Ayubu alisema namna hii? Kuna vitu nilishakwambia kusoma leo pale pale mwanzo kule kwenye sura ya kwanza. Utakuta palikuwa na mtu mmoja katika nchi ya Usi na watoto akaenda sura ya pili akaugua. Watoto wakafa, mifugo ikaibiwa yote, kila kitu kikaisha. Na hatima yake maandiko yanasema ndipo majipu yakamtoka mwili mzima. Maana yake hakuwa hafai tena. Ilifika tu hata mke aliye naye akamwambia, Bwana wangu nakusihi mkufuru Mungu ili ufe, ili uepukane na mateso ya mwilini. Tupo sawa? Lakini Ayubu alimwambia, wewe mwanamke unataka mema tu yatupate sisi, je mabaya mpate nani? Maana yake nini? Ajibu kumwambia haya aliyeruhusu ni Mungu, na kwa sababu ni Mungu sitasema niondolee mpaka mwenyewe atakapoona yatosha atayaondoa, na akishayaondoa mwenyewe atachange historia yangu, atafungua peji mpya. Nawe mke wangu, kizazi kipya utakuwa nacho na nguvu mpya utakuwa nayo, utazaa watoto dabo dabo kuliko wa kwanza, na mifugo utakuwa nayo ni kuliko ya kwanza, nyumba utakazokuwa nazo kuliko za kwanza. Maanake Ayubu alimwambia huyu ni Mungu awezaye mambo yote na hakuna wa kuyazuia.
My Father. Preach on that.
Hivi unaelewa vizuri Mungu? Sio kama unaelewa Mkristo. Makusudi ya Bwana hayazuiliki. Na kuanzia leo, sio kuanzia sasa hivi, yoyote aliye hai aliyesababisha ulie, kuanzia sekunde hii namwondolea pumzi, namwondolea pumzi, namwondolea pumzi, namwondolea pumzi, namwondolea pumzi, namwondolea pumzi kwa jina la Yesu Kristo.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Right.
Unaweza soma kwa haraka. Watu wanakuwa mtu wa kawaida kila leo, lakini maandiko yanasema Mungu tuliye naye
My Father.
Hakuna kunizuia.
Hakuna wa kunizuia.
Hata kama hajakuambia hakuna kunizuia.
Hakuna wa kunizuia.
Ukiona amenuna mwambie unavyonuna najua ni adui yangu na huwezi wewe hutaniweza.
My Father.
Ilifika hatua Ayubu aliona mambo yaliyokuwa yanaendelea.
Oh, yes.
Ayubu akasema haijalishi pia mke niliye naye amekengeuka tayari, lakini alipotazama akasema bado Mungu ni mwaminifu, atafanya njia pasipo na njia. Maana ukisoma kitabu cha Mwanzo, maandiko yanasema Mungu aliwatoa Misri kwa mkono wa Musa, aliwatoa Misri kuwapeleka Kanaani. Aliona mbele kuna Kanaani, mbele kuna Kanaani, mbele kuna ghorofa yako, mbele kuna ndoa yako, mbele kuna afya yako, mbele kuna kila kilichosema. Usivunjike moyo, songa mbele, usikate tamaa, mwangalie Yesu. Yesu yu hai, Yesu yu hai, Yesu yu hai, Yesu yu hai. Somebody.
I receive. My Father. Preach on daddy. You are too much.
Mke wa Ayubu aliona A, lakini B ilijificha.
Jesus.
Huyu aliyekutukana, yes, anaona A, B hajaiona sana.
Nifunulie bi Baba.
Oh my God. Aliona A, B hajaiona. Aliona A yako tu, B hajaiona. Walikudharau, wakakukebei, wakakutukana. Waliona A tu, B yako inakwisha. Upande wa pili kuna big miracle. No matter what can happen in my life, hakuna kitakachozuia miracle ya Mungu kwa jina la Yesu.
Pa, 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 power.
Hivi unaona vizuri? Mwenzako uliona A, mwambie. Mwambie mwenzako uliona A.
Uliona
B yangu hujui ilipo.
yangu hujui ilipo.
Kama hajakuona finya sikio, nimekuruhusu.
Imani na matendo.
Mtu anaweza akakutukana kwa yale wanayo leo, hajui ndio bosi wako wa kesho.
Jesus.
Mtu anaweza kuwa anatembea kwa miguu, hajui kesho atakuwa na Benz.
Jesus.
Anakuwa leo anapangisha kwake na kutukana, hajui kesho nyumba yako. Anakuona leo ni kama hauna watoto, hajui kuna mapato yanakuja. Anakuona leo hauna ndoa, hajui kuna ndoa ya kiinternet inakuja. Amekuona mtu wa kawaida, ameiona A tu, but B yako hajui ilipo.
Oh, yes.
Ngoja nieleweke. Twende taratibu. Maandiko yanasemaje? Ayubu alipoona kwamba mambo yote aliyokuwa nayo imeisha, lakini bado uso wake haukugeuka kuangalia matatizo.
Jesus.
Ulimwangalia Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo.
Oh, yes.
Hakuona magonjwa yanayomsonga, hakuona mke anayekengeuka.
Oh, yes. Oh, yes.
Alimwona Kristo Yesu, alimwona Kristo Yesu, alimwona Kristo Yesu, alimwona Kristo Yesu.
Oh, yes. Yes. Yes.
Jamani, unajua Tanzania tunajua kusoma kuliko kuandika. Juzi nilisema kuna the spirit of the madness, of madness over utakapotamka. Roho ya nini? Ya ukwenda wazimu, ya uchizi fulani hivi. Ilifika wakati Mika akasema, usifurahi juu yangu ya adui yangu, maana ninapoanguka my tomorrow nyingine nitainuka tena, nitainuka tena, nitainuka tena, nitainuka tena, nitainuka tena. Ilifika wakati Mika akasema, hey, usifurahi juu yangu, adui yangu, niangukapo mimi nitasimama tena.
My Father. Do something big side, big side, and prophesy.
Haleluya. Niangukapo mimi nitasimama tena. Haleluya. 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 Napenda maandiko yanasema aliyekuwa wa kwanza wakigeuka namna hii, aliyekuwa wa kwanza na kuwa mwisho, na aliyekuwa wa mwisho na kuwa wa kwanza. Somebody si kama uko mahali hapa, maandiko yanasema aliye wa kwanza atakuwa wa mwisho, Nielewa? Kuanzia leo, yes, kama wewe ni mtoto wa kiroho, yeyote aje kuloga abaki mlangoni.
My Father.
Yoyote ajaye kudestroy future yako, mkono yake ikatike, miguu yake ikatike, mikono yake ikatike.
Oh yes. Oh yes.
Yoyote akuzuiaye my son, akuzuiaye my daughter, Mungu akate mikono yake kwa damu. Listen, watu wanakuwa mtu wa kawaida, dogo fulani, brother fulani, na wengine basi umeanza kuota vipara. Walimwambia Elisha namna hii, paa wewe mwenye upaa.
Oh yes, Papa.
Walikuwa wanajua Elisha mwanzo alikuwa na ng'ombe njozi 12, maandiko anasema. Maana ni nyingi. Hizo za kulima. Je, majiko yalikuwa mangapi? Kama za kulima zilikuwa njozi 12, je, majiko yalikuwa mangapi? Makondoo yalikuwa mangapi? Lakini kwa sababu ya Bwana alitoa vyote. Afu akaondoka. Baada ya kuondoka akazunguka na Elisha, miaka ikaenda. Maandiko yanasema alikuwa kijana mdogo mpaka kipara kikaota kwa sababu ya kubeba mizigo ya Eliya. Lakini siku walipofika wakamwambia, paa wewe mwenye upaa. Maandiko yanasema hivi, alichofanya Elisha, aliamuru dubu, imetoka wapi? Aliamuru dubu porini, zikawararua wote. Leo ngoja niseme haki ya Mungu, usitoke na ugonjwa mahali hapa. Haki ya Mungu, usitoke na nini mahali hapa. Haki ya Mungu, usitoke ukiwa na afya mbaya mahali hapa. Haki ya Mungu, usitoke ukiwa huna amani. Haki ya Mungu, maisha yako yabadilike. Haki ya Mungu, unapotoka mahali hapa, mkono wa Bwana uongozana wewe, uambatana wewe, unapokwenda kazini, unapokwenda kwenye biashara, unapokwenda darasani, Mungu mkono wa Bwana uwe juu yako.
I receive.
Sio kama nimeeleweka? Leo nitaomba jambo moja tu. Kibali cha watu kujipendekeza kwako. Sijui kama unanielewa.
Father, my Father.
Waliyekudharau siku moja watakusalimia kwa heshima.
My Father, my Father.
Mwambie jirani yako leo tu. Mwambie leo tu.
Leo tu
Nimepanda daladala.
nimepanda daladala.
Leo tu ninapangisha. Leo tu sijaolewa. Leo tu sijaoa.
Leo sijaoa.
Leo tu sijazaa.
Leo sijazaa.
Bii yangu ni kesho.
Bi yangu ni kesho. Weka mziki baba, hubiri Injili.
Haleluya!
Fire, fire, fire.
Leo utatoka hapa.
Nipe fire.
Kuna watu mna kiu sana ya dhambi. Utatoka mahali hapa kiu ya dhambi imekauka kabisa.
Roho
Utatoka
I Father.
Maana asipoanza kuheshimu kwa hiari yake saa hizi, itabidi akuheshimu kwa lazima. Sijui kama inaeleweka nyewe Kristo. Muulize tena, umeshaanza kuniheshimu?
Do something, Daddy.
Muulize tena, umeshaanza kuniheshimu? Unasubiri nini? Usisubiri heshima ya lazima. Maana wakati utapiga magoti kwa yale unaona Bwana amenitendea.
Resist.
Oh my God. Hallelujah. Hivi amekuelewa ndugu yako? Hebu mtikise kidogo, kama amelala, mtikise. Mtikise, nasemaje? Kakuelewa eh? Mwambie tii sheria bila shuruti.
Tii sheria bila sharti. Power.
Kuna watu wanakuwa mtu wa kawaida sana. Wanakuchukulia poa, ni baba mwenzao, mwanaume mwenzao, aidha kijana mwenzake, aidha binti mwenzake, aidha mama mwenzake, anakuwa mtu wa kawaida. Hajui kwamba unaweza kuwa kama ni mtu mzima ukawa mama yake Daudi. Hamjanielewa. Hajui unaweza kuwa mzee Yese ghafla. Hajui kuwa unaweza mamake Daudi ghafla bnivu. Hajui unaweza kuwa mamake ya Samsoni ghafla. Asikuone mtu wa mambo, usione mtu wa kawaida. Hebu mwambie, hebu anza kujitrain. Hebu elewa. Mwambie kwa nguvu, usitishwe kuna kwake, hakukuhusu. Hivi kakuelewa? Mwambie, usiniangalie, mwambie. Mwambie, umesemaje? Mwambie hivi, umenielewa? Mwambie, umenielewa? Mwambie anza kujifunza kuniita bosi. Hajakuelewa eh? Hajakuelewa vizuri? Mwambie anza kujifunza kuniita bosi. Mwambie kwa mjini hakuna baba mwenye gari. Kuna baba mwenye nyumba na mama mwenye nyumba.
Power. Hilo nalo neno.
Hivi kakuelewa? Kakuelewa? Mwambie hapa tauni hakuna baba mwenye gari wala mama mwenye gari, lakini kuna baba mwenye nyumba na mama mwenye.
Hapa town hakuna baba mwenye gari. Gari. Nyumba. Nyumba. Power. Message sent. Delivered.
Hawajanielewa watu.
Received.
Mwambie jirani yako, mwambie hapa town
Hapa town
hakuna baba mwenye nyumba, mwenye gari.
nyumba.
Mwambie hakuna baba mwenye gari wala mama mwenye gari,
Wala mama mwenye gari.
lakini kuna baba mwenye nyumba
Lakini kuna baba mwenye nyumba na mama mwenye nyumba.
na mama mwenye nyumba. Sasa mwambie kwa makini, usije kujikuta unapangisha kwangu.
Kuwa makini. Woo!
Nenda pale. Chukua moja.
Prophetic.
Chukua lingine. Chukua lingine. Haya, nenda.
Prophetic. Prophetic. My Father.
Mwambie umenielewa?
Prophetic.
Mwenzako akachukua Mungu Baba, na akachukua Mungu Mwana, akachukua Mungu Roho Mtakatifu.
Power. Prophetic.
Mwambie jiko lile la Mchina La namna yote ile.
Jiko La mchina kwa namna yote ile.
La mafiga mangapi?
Matatu. Prophetic baba mwenye nyumba.
Leo nataka utoke hapa na furaha kubwa. Nadhani umesema naelewa. Nataka utoke hapa na furaha kubwa. Na furaha kubwa. Na furaha kubwa katika jina la Yesu Kristo. Miongoni mwa watu watakaotoka na mtu wa nne tarehe 4 siku ya leo, wewe. Miongoni mwa watu ambao watatoka na mtu wa nne leo ni wewe. Nakuelewa? Haleluya. Kwa sababu ya muda, hebu mahali maandiko yasome, sio kwa kusema mtumishi maandiko hajasoma, inawezekana amejitungia tu katoka huko alikotoka nayo. No. Soma andiko faster. Soma andiko faster. Soma, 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 soma. Nilishaambia na wenyewe wa simu pia nunue Biblia. Umenisikia? Nunua nini?
Biblia.
Nunua nini?
Bible.
So kila siku na kasimu. Nilishakwambia huyu aliweka hiyo ya Play Store ya kuna nini download si nini hiyo? Kuna siku atakuwa sana mke wake.
Kabisa.
Na unajua siku zote hata nyumba, hata wafanyakazi wanafukuzwa nyumbani kwa sababu ya mama mwenye nyumba na baba mwenye wakichafukosana wao.
Nyumba.
Unafahamu kisha unasema hivi, tembo anaposhikwa na sehemu msituni vinaposhika nini? Nyasi zinapata shida, si ndio? Sasa mwambie usiku akikosana huko, nyewe watumia simu za kwenye nani? Tutakosa dili. Ndio mnato bila kwenye simu. Hey, fanya haraka kidogo, soma, soma haraka.
Amen. Ayubu 42 mstari wa 2.
Asante.
Anasema najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika.
Asante. Asante.
Mstari wa 3.
Acha nako. Soma pamoja mahali hapo.
Najua ya kuwa
Hey, nataka sauti.
waweza kufanya mambo yote na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika.
Rudia tena.
Najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika.
Rudia tena mpaka ikuelewe.
Najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika.
Mwambie jirani yako.
Najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika.
Hebu usitumie mic, sauti ya nguvu za wote.
Najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika.
Amekuelewa, tumwambie tena nguvu.
Najua ya kuwa waweza kufanya mambo yote na ya kuwa makusudi yako hayawezi kuzuilika.
Sasa twende kwenye Mathayo. Ile sura ya 3 mstari wa 9.
3:9 Mathayo.
Soma tu, sina muda wa kufafanua tena. Soma.
Anasema wala msiwaze mioyoni mwenu kwamba tunaye baba.
Tunaye baba.
Baba.
Maana anajibu kuambia. Yaani Yesu anaambia watu, msidhani ya kuwa
Anasema wala msiwaze mioyoni mwenu
wala msiwaze mioyoni mwenu kwamba mnaye baba ndiye Ibrahim.
tunaye baba ndiye Ibrahimu. Kwa maana nawaambia ya kwamba Mungu aweza katika mawe haya kumwinulia Ibrahimu watoto.
Nataka usome nguvu tena kila mtu aelewe kitu kimoja.
Oh yes.
Nadhani mfano wangu utaishia hapo, alafu nifika masaa ya kufundisha.
Too much.
Maandiko yote soma kukiwa kwako. Soma tena.
Prophetic teaching. Anasema wala msiwaze mioyoni mwenu kwamba tunaye baba ndiye Ibrahimu.
Ndio.
Kwa maana nawaambia ya kwamba Mungu aweza katika mawe haya kumwinulia Ibrahimu watoto. I receive watoto.
Bado mama nani hajaelewa. Mama nani sio hujaelewa eh? Haya, soma mama nani. Soma, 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 soma.
Tarudia. Anasema wala msiwaze mioyoni mwenu kwamba tunaye baba ndiye Ibrahimu.
Maana yake wao walimuona Yesu, Yesu alipokuwa anawaambia, wakamdharau Yesu.
Yes.
Wakaanza kumwambia sisi ni watoto wa Ibrahim.
Yes.
Sisi ni watoto wa Ibrahim, tunamjua Ibrahim lakini wewe hatukujui. Yesu akamwambia jamani, msidanganye.
Yes.
Mungu anaweza mwinulia Ibrahim kwenye mawe haya watoto.
My father.
Maana kuna haya mawe ambayo hayaonekana si kitu. Vitu vipo ndani yao.
Tumeeleweka?
Oh, yes.
Mungu anaweza kuvia pumzi kwenye mawe na yale mawe yakawa watu, yakaongea, yakamwita Ibrahim baba. Sijui kama neno kwa Kristo.
Oh, yes.
Haleluya. Maana kwenye hali ile ya kudharaulika wamekwambia watu kuliko wewe. Mwambie ya. Mungu anaweza kufanya hata hapa nyumbani kwangu hapa pakatokezea madini mezani.
Oh, yes.
Sio unaelewa? Haleluya. Muda wangu umefika mwisho. Weka mikono juu.
Lord, you are the most high. Hallowed be thy name. Lord, you are the most high. Hallowed be thy name.